Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa Mfalme, wa kuheshimiwa, hey, ni wewe, wa kuabudiwa Mfalme, wa kuheshimiwa, hey, ni wewe Bwana. Nani kama wewe? Oh, oh. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kulinganishwa, mwingine wa kulinganishwa nawe, na wewe, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni wewe, hakuna mwingine Yesu, yeah. Wa kulinganishwa nawe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, oh, oh, wa kulinganishwa na wewe, nawe, hey, wa kuabudiwa, oh, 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 ni wewe ye, hakuna mwingine, oh, oh.
Hebu mshukuru huyu ambaye halinganishwi na chochote. Mwambie asante Yesu, Baba mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Baba. Wewe ni yote katika yote kwenye maisha yetu. Hakuna ambaye anaweza akasimama akalinganishwa na wewe mfalme wa ajabu. Maana mbingu ni za kwako na nchi ni za kwako, na hawa walioko hapa ni watoto wako. Wamekukimbilia wewe mfalme wa wafalme, uliye juu ya yote, uliye katika yote, mwanzo na huna mwisho pia. Shuka upate kuwahudumia sasa, maana kila mmoja wao aliyoko mahali hapa, mfalme wa wafalme, anatambua ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza akashuka na kumhudumia na kuondoa mzigo ulioko ndani yake ni wewe Yesu Kristo, ulioshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu, na tena ukafia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mfalme wa ajabu. Ndio maana tunakukimbilia. Tunafahamu kwako ipo nguvu, tunafahamu kwako uko uweza, tunatambua kwako yako mamlaka, na kwako kuna kuvuka. Basi mfalme wa ajabu, kwenye namna hii ambayo Mungu aweza kutembea na watoto wako, wape nafasi ya kuvuka, wape nafasi ya kutua mizigo yao, ambao kila mmoja ndani ya moyo wake upo mzigo ambao ameshindwa kuubeba. Ni wewe peke yako waweza kuubeba. Basi naliachilia kundi hili mikononi mwako, naliachilia kundi hili mbele ya madhabahu yako, naliachilia kundi hili mbele ya msalaba wako, kulingana na kila mmoja na mzigo aliokuwa nao. Yehova Mungu wa ajabu, Tunaileta Goligota, tunaileta Goligota, tunaileta Goligota, tunaileta Goligota, ili Mungu wewe upate kuitua. Basi mfalme wa falme, muhudumie kila mmoja kulingana na uhitaji wake. Hata mwalimu ambaye Mungu umemuita na kumuinua kwa siku ya leo, asubuhi ya leo, ninamfunika kwa damu yako Yesu Kristo, akatumike kwa viwango ambavyo umetamani atumike. Kile kilicho cha kwako ambacho umetamani watoto wako na watumishi wako hawapokee siku ya leo, Baba, wakakipokee sawasawa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, ima wewe uketie, oh, sifa kitini pako, wimbo ukawe, ukawe. Oh, hey, ima wewe uketie juu Bwana, oh, zifike kitini pako, wimbo ukawe, ukawe, ukawe. Oh, oh. Wewe ni niko ninaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu wewe uketie, oh, sifike kitini pa wimbo ukawe, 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 hey, hey, wewe Bwana uketie juu Yesu, oh, zifike kitini pako wimbo ukawe manukato.
Hebu mshangilie huyu aketie juu ya vyote. Mwambie aketi juu ya maisha yako na kazi zako na biashara zako. Amen. Hebu tuwashangilie praise team kwa makofi mengi mengi ya shangwe. Mungu awabariki sana kwa ufunuo huu mzuri uliopita kwa njia ya sifa na kuabudu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tena ni wakati mwingine, ni majira mengine ambayo Mungu ametamani tena tuwepo hemani mwake. Niwakaribishe kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mungu huyu anayeketi juu ya maisha yetu. Tutakuwa na matangazo machache leo. Tutakuwa na faraga mahali hapa kwa ajili ya kina mama Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Watakuwa na mkesha wa maombi utakaofanyika katika usharika wetu wa Kijitonyama kuanzia saa 3 usiku. Ninaomba kina mama, jambo linapotokea Mungu anakusudio nalo.
Kisoma kwenye Biblia anasema wako wapi akina mama waombolezaji, sio wa baba. Mama ndio uliyoshikilia familia. Kwa hiyo naomba nikualike kwenye huu mkesha kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya familia. Tumelala sana. Kama ingelikuwa kulala kuna faida, tungelikuwa tumeshapata faida. Hebu njoo zungumza na huyu ambaye anaketi juu ya vyote. Huwezi jua ufunuo wako, hilo lililokukwamisha, yamkini usiku wa leo ndio ufunuo wako unapatikana. Niwaalike pia wamama wote kwenye sharika mbalimbali, mitaa yetu ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, popote pale wanapotusikiliza, tunawaalika katika usharika huu wa Kijitonyama kwa ajili ya huu mkesha. Utafunguliwa na Baba Askofu Dr. Alex Geazi Malasusa, kiambatana na mchungaji wetu Mchungaji Eliona Kimaro pamoja na mkuu wa idara Mchungaji Mangala. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwaalika wamama popote mlipo, usharika wa Kijitonyama tumejiandaa kuwapokea. Kwa hiyo wamama, naomba mwambie Mungu, andaa vitu vyako mapema. Tumeutangaza mapema sana. Mwambie Mungu akupe kibali. Pale nyuma pia kuna DVD mbalimbali za masomo, semina zilizopita katikati yetu. Hebu ichukue ikakusaidia kwenye familia, pamoja na vitabu mbalimbali viko pale nyuma. Mungu awabariki. Niwatakie Ijumaa njema, Ijumaa iliyojaa baraka za Kristo iambatane nanyi. Amen. Naomba sasa nimwalike na kumkaribisha Mwalimu Injinia GoodLuck Mushi kwa ajili ya neno kwa asubuhi ya leo.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19, tasoma mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19, tasoma mstari ule wa 13, taishia ule mstari wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu. Nami nasoma katika jina la Yesu. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa ni wana saba wa mtu mmoja, Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Mstari ni wa muhimu sana. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Naomba tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ya asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umependa kutuamsha vyema na ukatupa utayari na nguvu ya kufika kwenye madhabahu yako. Na wengine umetupa nguvu tunasikiliza kwenye redio. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa vyombo hivi ambavyo vinatumika kupeleka injili hii maeneo mbalimbali ambayo unasema na kanisa lako, e Bwana. Bariki vyombo hivi, bariki mitambo hii, e Bwana. Bariki mitambo hii ya YouTube. Bariki kila mmoja aliyefika mahali hapa na kutupa neema ya kusikia tena neno lako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi njema ambayo ametupa kusikia neno lake. Madhara ya vita bila maarifa. Madhara ya kupigana vita pasipo kuwa na maarifa. Madhara ya vita bila maarifa. Na tumesoma hichi kitabu cha Matendo ya Mitume ili tuweze kuona hapa lile ambalo Mungu anataka kusema nasi tena asubuhi ya leo. Madhara ya vita vya kiroho bila maarifa. Na tunakumbuka tulipokuwa tunazungumza habari ya maarifa, tulisema ya kwamba maarifa ni kujua cha kufanya, ni kujua namna ya kufanya. Maana yake ujue mbinu na jinsi ya kufanya lile jambo ambalo unataka kufanya, lakini kujua sababu ya kufanya. Uwe unazijua hizo sababu kwa nini ulifanya hilo unalotaka kulifanya, lakini ujue matokeo ya lile jambo, ujue matokeo ya jambo unalofanya, lakini pia uwe na hekima ya kufanya lile ambalo unataka kufanya. Na haya yote ni maarifa, ni mambo matano ambayo ni muhimu sana tunapozungumza ya kwamba tunahitaji maarifa. Haya ni mambo matano ambayo ni ya muhimu sana ambayo tunapaswa kuwa nayo. Lakini tunapozungumza habari ya vita vya kiroho, ni vita ambavyo japokuwa watu wengi sana pia vita vya kiroho tunavichukulia rahisi, kwa sababu tunasema tuna jina la Yesu na sisi tumeokoka, hakuna kilichoko juu yetu, sisi ni wafalme na makuhani. Ni sawa kabisa, Biblia inavyosema ni kweli kabisa. Lakini kuna maeneo ambayo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hosea tulisoma mwanzoni kabisa mlango wa 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini maeneo mengine kwenye kitabu cha Luka anasema ni nani atakaye kujenga mnara asiyekaa chini na kuhesabu gharama, kama anao uwezo wa kumalizia au la. Maana yake kukaa chini na kujifunza kabla ya kupigana vita yoyote ni kwa muhimu sana kuliko hata vita yenyewe. Kukaa chini na kuelewa ya kwamba vita ninayopigana nayo, haichi ninachoenda kupambana nacho ni cha namna gani, ni muhimu sana hata kabla ya kwenda kupigana ile vita yenyewe. Kabla ya kupigana vita, unahitaji maelekezo, unahitaji ruhusa kutoka kwa Mungu. Unahitaji maelekezo, unahitaji ruhusa kutoka kwa Mungu. Unahitaji maarifa ya kutosha ili unapopigana ile vita yasitokee madhara kwenye maisha yako. Na tunapozungumza habari ya vita vya kiroho pia, watu wengi sana huwa tunasahau upande wa pili ambao tunapigana nao, kwamba ni upande ambao pia umejipanga kupigana na sisi. Hatupaswi kumdharau adui na hatupaswi kumwogopa adui. Hatupaswi kumdharau shetani na wala hatupaswi kumwogopa shetani. Lakini usidharau, usijipange vizuri na Mungu wako, ukaelewa vizuri kile ambacho unaenda kukifanya ni cha namna gani, na ukapata maelekezo toka kwa Mungu, kwa sababu unaona ni kitu cha kawaida tu, ile vita ni ya kawaida. Biblia inatuambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Maana yake tunapigana na falme, tunapigana na mamlaka, tunapigana na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya Mungu, unahitaji maelekezo, tunahitaji kuambiwa namna ya kwenda, tunahitaji kupewa ruhusa ya kwenda. Kuna maeneo ambayo huwezi ukaenda kuvipiga tu vita vya kiroho, haujaruhusiwa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Lakini tujue pia tunajipanga, tunapigana na upande ambao umejipanga kupigana na sisi, lakini ni upande ulioshindwa. Ni upande ambao umejipanga kweli kupambana na maisha yetu, kupambana na sisi, lakini ni upande ambayo ulishashindwa tayari. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 30 mstari wa 8, kabla hatujaenda mbali sana ni tusome huu mstari alafu tuendelee mbele kidogo. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 ule mstari wa 8, Biblia inasema Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote, utawapokonya wote. Daudi anauliza kwanza, niwafuate hilo jeshi nikapigane nalo? Mungu anamjibu, nenda na utawapata. Mahali pengine anauliza kabisa, anamuuliza Mungu, anamwambia sawa, niwafuate, lakini niwafuatie kwa njia ipi? Maana yake anauliza maswali mbele za Mungu. Watu wengi sana hichi kipengele cha kuuliza maswali mbele za Mungu huwa tunakitoa sana tunapoanza kupigana vita. Sasa madhara yake ni makubwa sana katika maisha yetu. Na asubuhi ya leo ni Mungu anatoa tahadhari, lakini pia tutapata muda wa kuomba rehema na kuomba neema ya Mungu itusaidie pale ambapo tumewahi kukosea. Lakini wewe unayesikia hii sauti mahali popote pale ulipo, usikosee tena kupigana vita pasipo maelekezo, pasipo maarifa. Kama hujaelewa juu ya hiyo vita, ni afadhali unyamaze kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Sikewa tuliosoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 walimuona Paulo na wenzake wakikemea pepo kwa jina la Yesu. Na walipoona Paulo anakemea kwa jina la Yesu na mapepo yanalipuka, yanamtii Paulo, sasa wakaamua na wao kutumia hilo jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Biblia inatuambia waliingia kwenye ile vita na yale mapepo, wakaanza, tunawaapisha kwa jina la Yesu, la Bwana Yesu anayehubiriwa na Paulo. Sasa lile jibu la yale mapepo nataka tulitafakari kwa kina ili uelewe kwa nini Mungu anakuambia kuna madhara ya kuingia kwenye vita pasipo maarifa. Lile pepo baada ya kukemewa kwa jina la Bwana Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo likawauliza swali moja: je, Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua? Sasa mnisikilize vizuri. Anasema Yesu tunamjua. Hebu sema tunamjua. Paulo tunamfahamu. Unajua neno kumjua na kumfahamu lina maana tofauti, havifanani. Paulo, mapepo hayamjui Paulo, yanamfahamu. Lakini Yesu mapepo yanamjua. Kanisa, Bwana asifiwe. Mapepo yanamjua Yesu. Maana yake ni kwamba yanajua alichobeba, yanajua ni mtu wa namna gani, yanajua uwezo wake, yanajua kabisa ya kwamba Yesu ni wa kiwango gani. Hatumwezi, tulishashindwa tangu alivyokufa pale msalabani, akafufuka siku ya tatu na akapaa mbinguni kuandalia watu wake makao. Tayari tulishashindwa. Na Paulo tunamfahamu, alikuwa anatusaidia kazi huyu. Paulo alikuwa anatusaidia kazi akiwa anaenda kuwaua watumishi Dameski. Asante Yesu ambaye alimkamatia katikati kabla hajafika kwenda kuwaua, akatoka jina Sauli akaitwa Paulo. Kwa hiyo tunamfahamu. But who are you? Hao tunawajua, wewe ni nani? Maana yake ni kwamba ile pepo linajaribu kuwaambia ya kwamba yani mnatumia hilo jina, hamna maarifa yoyote ya kupigana hii vita mnayotaka kupigana hapa. Ngoja tuwaonyeshe show. Angalia walichowafanya. Lile pepo likakamata wawili kama sampo. Lilipokamata wawili kama sampo, likawapiga wakajeruhiwa, wakatoka nje wako uchi. Jamani, muwe waelewa. Unakimbizwa na pepo ni aibu.
Na umetumia kabisa jina la Yesu. Unakutana na wapendwa wanatoka mbio, hawana nguo, alafu wamejeruhiwa. Ukiuliza baadaye nini, walikuwa wanakemea. Sio jambo lepesi. Unaweza ukasoma hiyo mistari ukapita haraka ukasema hawa watu na wao walikuwa hawajielewi. Nenda taratibu. Unaweza ukaingia kwenye vita ya kiroho pasipo maarifa, ukatoka umejeruhiwa na umevuliwa nguo katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao wameingia kwenye vita vya kiroho, baada ya ile vita nguvu ya maombi imepotea. Baada ya ile vita roho ya kuomba imeondoka, hata nguvu ya kusoma neno hawana tena, hata ibadani hawaji tena. Kwa sababu gani? Ile vita imemvua nguo katika ulimwengu wa roho. Wengine wanatoka wamejeruhiwa baada ya kutoka kwenye vita. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye vita vya kiroho alafu ukatoka na madhara ya ajabu sana. Wengine wamepata madhara kwenye familia zao, wengine wamepata madhara kwenye ndoa zao, wengine wamepata madhara kwenye ndoa kiasi ambacho amemaliza kupigana vita fulani, baada ya ile vita tu ndoa yake ikaanza vurugu. Kwa nini? Malipizi yamekuja kwenye ndoa, madhara. Umeingia kupigana vita, inapiga afya yako. Unaingia kupigana vita pasipo maarifa, unashangaa uchumi unaanza kuyumba. Unasema imekuwaje? Kuna vita umeingia. Hiyo vita ya kiroho uliyoingia, nani kakutuma? Muulize jirani yako, umetumwa na nani? Mwambie, lakini sio wewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Labda nielezee vizuri, mtanielewa asubuhi ya leo. Wapendwa fulani mahali fulani waliamua, wakakubaliana kwa pamoja kama familia, waende wakavunje madhabahu za babu yao. Wakaamua kuondoka kwa ajili ya kwenda kuvunja hizo madhabahu. Wamejipanga ndugu, wamechukua na magari vizuri, wanaenda kuvunja madhabahu. Wameokoka sasa, hawana haja ya kutafuta maarifa, wameshaokoka kupitilizia Biblia. Wakaamua kuondoka, mtumishi wa Bwana. Kwani walifika? Walisafiri siku 4. Magari yalikuwa mapya kabisa, lakini yalikuwa yanaharibika kila baada ya kilomita 10. Walisafiri 4 days. Wanapiga simu, mtumishi, hali ni mbaya huko, hebu tuombee, tunatamani sasa kabla hawajaenda wakana, mtumishi, tunataka tukavunje madhabahu. Nikamwambia, nyie ndugu, are you serious? Nani amewatuma mkavunje hizo madhabahu? Hapana, zinatutesa sana. Tunaamua sasa kuingilia, Yesu aingilie kati. Nikamwambia sio kwa namna hiyo, mnajua mnachoenda kukifanya? Wakasema hapana, Yesu atatusaidia. Kaambia ni kweli atawasaidia. Nyie mnajua nini mnachoenda kufanya? Huko kwenye kwa mababu zako walifanya nini? Akasema sisi hatujui, lakini tuna madhabahu iko pale nyumbani, tunaenda kuvunja. Kamwambia we msiende. Akatuambia hapana mtumishi, tunaenda, we tuombe. Nikamwambia mimi siwaombe. Siombi maombi ya namna hiyo. Nishakupa onyo ya kwamba usiende, una maarifa ya kutosha, unaoenda kupigana nao unawajua. Akasema hapana mtumishi, limetutesa. Wakaamua kwenda. Njiani wananipigia simu, wananiambia mtumishi wa Mungu, leo ni siku ya tatu hatujafika tunakoenda. Nikawaambia mkome kabisa. Kaambia sasa mtumishi, tunafanyaje? Mkigeuza hilo gari kurudi ni mazima kabisa. Walipogeuza wakutumia hata masaa 4 kufika Dar. Lakini kwenda mbele palikuwa pagumu. Kwa nini? Wanaenda kupigana vita pasipo maarifa. Unapoenda, nani amekuambia upigane na madhabahu za babu yako? Nani kakuambia? We mwenyewe hujasimama vizuri kiroho, bado mambo yako hayajakaa sawa. Kuna wanaokupiga vita nyumbani, kuna wanaopiga vita majirani zako, kuna wanaokupiga vita ofisini, njiani una vita yako, kila mahali una vita yako, unachokonoa na huku. Tunazungumza kitu kigumu sana asubuhi ya leo, kwa sababu unaweza ukajikuta watu wengine tunapiga vita kila kona. Na ndio maana huwa napataga shida sana pale kanisa. Ninapoenda kanisa fulani, ninakuta ni watu wa kupiga wachawi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Cheki maisha ya wale watu.
Wewe unawapiga wachawi, napiga wachawi, yani kuanzia asubuhi wanapiga wachawi mpaka jioni wanapiga wachawi. Angalia maisha ya wale watu wanaokaa pale, yanaanza kuporomoka taratibu. Vita bila maarifa, madhara yake ni makubwa sana kwenye maisha ya watu. Hivi ni wangapi tunaelewana asubuhi ya leo? Sasa unakutana na mtu ambaye anaingia kwenye maombi anasema hapana, nasikia kuvunja hizi madhabahu zinazonitesa. Unamwambia hapana, simama kwanza, hakikisha kwanza umekaa vizuri na Mungu. Kuna maeneo ambayo huwezi ukabeba mambo mawili matatu kwa wakati mmoja. Watu wengine tunataka kuomba ili tuvuke na watu wote. Kuna wakati ambao unatakiwa uvuke wewe kwanza, uanze kumvuta mmoja baada ya mwingine. Sasa wengine tunataka tuwavute wote, familia nzima. Huwezi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuna madhara ya vita bila maarifa. Wengine akaingia kwenye vita moja kupigana na madhabahu iliyoko nyumbani kwa mume wake, ambayo ni kwa wakwe zake. Akapigana ile vita vizuri. Alikuwa ameshaenda kuchukua na ardhi ya nyumbani, ameanza kuiombea. Hajatumwa na Mungu. Amekemea, ameomba, amefunga kama siku 7. Alipomaliza yale maombi, baba anamsubiri mlangoni. Ambaye ukishamaliza kuomba ondoka. Kamwambia mbona sikuelewi, kwani nilikuwa ondoka. Na amekuwa mkali, aliondoka, lakini alitoka kwenye maombi. Ni kwa nini? Baadaye tunakuja kuomba, tukamwambia uligusa mahali ambapo hukutumwa. Ni lazima uwe na maarifa. Muulize Mungu. Muulize Mungu. Hapa tunapozungumza hapa, pamoja na utumishi wote, kuna madhabahu sijawahi kusogelea. Najua kabisa ipo na huwa naiona kabisa hii hapa. Lakini ukijaribu hata kutaja damu ya Yesu, Mungu anakunyoshia kidole na kwambia kijana, tulia kabisa kama ulivyo, nyamaza. Wewe achilia tu ulinzi. Ngoja nikwambie, hata kama kuna madhabahu zingine ambazo zinakuzunguka, Biblia inasemaje? Hata Lutu alikuwa kule kwenye Sodoma na Gomora, lakini Mungu alimtoa Lutu katikati ya Sodoma na Gomora. Unaweza ukawa katikati ya madhabahu za kipepo, lakini Mungu akakwambia usipigane na hizo madhabahu. I will protect you. Utaweza kukaa katikati yao na wewe maisha yako yakasogea katikati ya wingu baya. Wako wapi mnaonielewa hapa? Nani amekwambia kila unapokaa hakuna madhabahu? Ni kwa sababu Bwana anakulinda. Ni kwa sababu neema ya Mungu imekufunika. Usijaribu kupiga kila mahali. Kwa hiyo ukiona madhabahu hapa unapiga. Ukienda kwa jirani, jirani yangu ni mchawi, kwa hiyo ninapambana na nani? Amekutuma kupambana naye? Wewe unaanzisha vita nyingine wakati una vita yako huko ambayo haijaisha. Unaanza kuwatafuta branches. Wakija kuungana ile miungu, hautakuwa mahali pepesi. Nini nataka tuseme asubuhi ya leo? Usiingie kwenye vita pasipo maarifa. Ni afadhali ukanyamaza kwanza, ukatafuta kujifunza. Watu wengi tunafanya haraka, tafuta kujifunza. Kuna jambo ambalo nililiombea kipindi fulani kwenye familia yangu na kwenye ukoo wetu. Vinginevyo nisingetumika kwenye madhabahu hii, nisingeweza kuwa mtumishi kabisa, lakini ilinigharimu kujifunza miaka 2 ndio niweze kuomba. Miaka 2 ndio niweze kuomba. Lakini ningeingia tu kuomba na huduma ingefia pale pale. Nini ambacho nataka nikwambie mtu wa Mungu? Usijaribu kuingia kwenye vita pasipo maarifa. Lakini pia tunayo damu ya Yesu. Inawezekana kuna madhara umewahi kuyapata kwa sababu ya vita vya kiroho ulivyoingia bila maarifa. Tunaenda kuitia damu ya Yesu iturehemu na neema ya Bwana itusaidie. Umepiga sana madhabahu za kwenu na hujatumwa. Umeenda sana ukaanza kupambana na miungu ya babu yako, lakini hujapima kiwango chako kilivyo. Kuna watu wengine ambao wanaingia kwenye vita ambayo kiwango chao hakijafikia kuomba hivyo. Sasa lazima ukubali ya kwamba hapa bado sijafika, Mungu endelea kunitia nguvu na kunisaidia. Lakini unaingia kwenye vita ambayo kiwango chako sio hicho. Hebu tusimame tuombe wapendwa.
Sikia tu tumuombe Mungu rehema. Ni wangapi ambao tumeelewa jamani asubuhi ya leo? Inawezekana uko hapa na kweli kabisa kuna madhara ya vita umeyaona kwenye maisha yako. Sogea mahali hapa. Sogea hapa mbele tuombe pamoja. Sijui umeona hayo madhara wapi, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye familia, na unasema kwa kweli nilipigana vita nikatoka na hili jambo humo ndani yake, na tunahitaji rehema za Mungu. Sogea hapa mbele mara moja. Nakwambia huyo aliingia kwenye vita, alipomaliza na ndoa ikavunjika hapo hapo. Mwingine aliingia kwenye vita kapigana vita kwenye ofisi, hajatumwa na Mungu, akafukuzwa kazi. Ukitafuta pepo ulioni, kwa sababu tayari alishavuruga mahali fulani. Mungu hajamtuma, hajamwambia afanye hicho kitu, lakini madhara yake yamekuja juu yake. Hebu inua mikono yako juu mpendo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Kumbe kuna madhara ya vita pasipo maarifa, na mimi ninakiri niliingia ile vita pasipo maarifa, na madhara yake nimeyaona kwangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaitia damu yako initakase Bwana, iniondolee hayo madhara katika maisha yangu. Ni kweli niliingia pasipo maarifa. Baba ni rehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kila mmoja itia damu ya Yesu, hebu itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu iweze kutusaidia, iweze kutusaidia. Sijui ulipiga vita gani na hayo madhara, hebu yataje. Kama ni shida kwenye ndoa, kama ni familia yako, shida kwa watoto wako, labda ni shida kwenye afya yako ilitokea baada ya kupigana hiyo vita, au ni shida kwenye uchumi au kazini au kwenye kampuni yako au kwenye biashara. Hebu sema neno mbele za Bwana. Damu yako Yesu inene mema. Umesema nasi jambo gumu asubuhi ya leo. Rapoko ya masaka rika ya boya manda. Baba, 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 ninaomba damu yako inenayo mema kuliko damu ya Abeli mfalme amani, inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, e Bwana, kema na watoto wako hawa, watoto wako hawa, kuna mahali tumeingia katika vita vya kiroho pasipo maarifa, tukapiga kwenye miungu, tukapambana na miungu ya watu pasipo kuturuhusu, ile miungu ikaachilia mapigo katika maisha yetu, e Bwana, kwa sababu tulienda pasipo maarifa. Wengine wameumia, wengine wamejeruhiwa kabisa, wakatoka na uchungu, wengine wamevuliwa nguo katika ulimwengu wa roho, kiasi ambacho kuna mambo ambayo hayasogei tena. Kwa damu ya Yesu, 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 tunaomba rehema zako, tunaiomba damu yako e Bwana ipate kunena mema na haya madhara ya vita, pengine ni magonjwa, tunaachilia neema yako katikati yao, ingilia kati tena, pe nafasi nyingine, hawezi kusimama tena katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu na ni mwingi wa fadhili katika maisha yetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua mkono wako juu. Tunakushukuru Mungu. Tutaendelea kuombea ombi hili kila mahali tutakapokuwa siku ya leo, na wengi tunaondoka hapa tukiwa tunatafakari mbali sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalianzia tulipopigana vita fulani. Mungu, tunaomba kila mmoja wetu ajitafakari, anayetusikiliza kwa njia ya redio na yeyote aliyeko mahali popote pale kwa njia ya YouTube na mahali hapa, e Bwana, tuendelee kujitafakari, tusijihurumie katika kujitafakari, ili e Bwana tupate kuomba rehema. Rehema ndiyo itakayotusaidia hapa. Kuna mambo hatuwezi kuvuka bila rehema yako. Kwa damu ya Yesu Kristo na sadaka Tutakazokutolea asubuhi ya leo ni sadaka ya kuomba rehema na kuondolewa hayo madhara katika ndoa, familia, uchumi, biashara, kazi, hali ya kiroho, hali ya utayari wa kufanya, hali ya maendeleo mengine yamebana huko. Baba, tunaomba ya kwa sadaka hii utukumbuke, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumtumikia kwenye maisha yenu yote. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Na Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na akawe mfadhili kwenye maisha yenu. Bwana Mungu awainulie uso wake na awape amani. Mkaitwe heri na wabarikiwa. Damu ya Yesu iwatangulie kila mahali mtakapopita. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni mkauone mkono wa Bwana na Mungu awatangulie. Na ninaomba niwe na tangazo dogo kwa mabinti wote, mabinti wowote popote mnapotusikiliza, tunawakaribisha kwenye semina ya mabinti Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi. Ninaomba mabinti wote niwakaribishe kwenye hiyo semina kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40. Naomba niwakaribishe kwenye semina siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi, na Mungu awabariki. Karibu praise team, karibu kwa ajili ya kutoa sadaka.
Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Any heavy situation that has troubled oh my mind, oh my cares and burden unto you alone. Oh my cares and burden unto you